Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mbughi TV katika kipindi chetu cha maisha ya watakatifu, ikiwa leo ni tarehe 18 ya mwezi Disemba, ambapo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Winibaldi Abati. Karibu tuweze kusikiliza historia yake. Mtakatifu Winibaldi alizaliwa mwaka 704 nchini Uingereza. Winibaldi na kaka yake Wilibadi na dada yake Walburga na baba yao Richard ni watakatifu. Richard alikuwa mfalme wa Uingereza akiwa na miaka 20. Winibaldi pamoja na mdogo wake Wilibadi walisafiri pamoja na baba yao kwenda kuhiji nchi takatifu. Walipokuwa wanaelekea Luka karibu kufika Roma, Wilibadi aliugua na kufariki dunia. Winibaldi aliendelea na safari pamoja na baba yake hadi nchi takatifu. Wakati wa kurudi, Winibaldi alibaki Roma ambako alianza kujifunza teolojia na Biblia kwa muda wa miaka 7. Ndipo aliporudi nyumbani Uingereza. Kule Uingereza alitumia elimu yake kuwavuta vijana wengi wajiunge naye katika nia yake ya kutaka kuwa mtawa. Winibaldi alirudi Roma tena pamoja na vijana wenzake na akaingia utawa wa Mtakatifu Benedikto katika monasteri ya Monte Cassino. Mwaka 939 Mtakatifu Bonifasi aliyekuwa Mwingereza wa misionari nchini Ujerumani alipofika Roma kumtembelea Papa, alimkuta Winibaldi katika monasteri ya Monte Cassino. Akamwomba afuatane naye awe misionari kule Ujerumani. Wakati huo huo, mdogo wake Winibaldi alishapadilishwa na kuwa misionari nchini Ujerumani na kuteuliwa kuwa askofu huko. Pia kwamba dada yake Walburga yeye naye alikuwa ametoka Uingereza akawa mtawa nchini Ujerumani. Basi Winibaldi alikubali na wote wawili Bonifasi na Winibaldi wakaelekea Ujerumani. Mwaka 740 Winibaldi akapadilishwa kule Thuringia na baadaye akateuliwa kuwa abate wa monasteri mbili za Heidenheim ambayo yeye na dada yake Walburga walianzisha. Hiyo monasteri ya pili baadaye ikawa konventi ya masista. Baadaye Winibaldi alikabidhiwa parokia 7, kila moja yenye eneo kubwa. Kazi hiyo ilikuwa ngumu kiasi cha kuchosha, hasa kwa kuwa wapagani wa makabila wengine mara kwa mara waliishambulia kazi yake wakibomoa makanisa na kuua Wakristo. Hata hivyo, aliendelea na kazi yake kwa moyo wake wote. Akiwa abati, aliendelea na safari za kitume ili kuwahubiria watu wengi habari njema ya wokovu. Jambo alilosisitiza sana katika mafundisho yake ni udumilivu katika sala. Kutokana na juhudi ya thabiti ya kufanya watu waishi Kikristo, wawe na maadili mazuri na kuachana kabisa na kila mazoea mabaya ya kushindana na amri za Mungu. Abati Winibaldi zaidi ya mara moja alitishiwa kuuawa na wapagani kwa sababu aliwaongoa wapagani wengi na kubadili mila na desturi zao. Ingawa afya yake ilikuwa si nzuri sana, lakini aliendelea kujitoa bila kujihurumia wala kulegea kuhudumia watu, na hivyo mafundisho yake yalienea mahali pengi. Alikuwa misionari jasiri ambaye matendo yake yaliwaangazia watu wa Ujerumani aliyowahudumia, wakamjua na kumtukuza Mungu.
Alifariki dunia tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 761. Tuungane na Mtakatifu Yohane Maria Vianney katika tafakari yake inayosema, pamoja na mateso mengi waliokumbana nayo, watakatifu hawakulalamika kamwe. Ndugu zangu, Mama Kanisa pia kwa siku ya leo anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu wengine ambao ni watakatifu Wunibaldi na Grasiana, watakatifu Victor na Victorinus, Adiutus, Quartus, Moesetus, Quintus na Simplicius wafiadini wa Moroko. Hao ndio watakatifu wetu wa leo. Tumsifu Yesu Kristo.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.